Habari ya wakati huu mtazamaji wa GLTV popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunapokutana kwenye makala yetu ya leo. Mhandishi na msimuliaji wa makala hii ni mimi Andrew Chale. Ukweli ni kwamba ufaulu wa wanafunzi kuelekea vyuo vikuu unazidi kuongezeka siku hadi siku, kiasi cha kupelekea idadi ya wanafunzi kuwa wengi na kuwa na ushindani mkubwa wa kupata vyuo kulingana na kozi ambayo mwanafunzi anahitaji kuisomea katika vyuo vya ndani. Hayo amebainisha mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link, Bwana Abdul Malik Molel, akizungumza na jopo la wazazi pamoja na wanafunzi wanaotarajia kusafiri nje ya nchi kwa muhula wa masomo 2023-2024 waliohudhuria katika semina elekezi kwa wanafunzi wa muhula mpya wa masomo tarehe 3 mwezi wa 6.
Naitwa Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Sisi ni mawakala kwa vyuo vikuu vya nje ya nchi, kwa maana ya kwamba tunasaidia mwanafunzi yeyote ambaye anahitaji kusoma nje ya nchi kutokea hapa Tanzania kwa level zote, kwa maana anayetaka kusoma diploma, anayetaka kusoma degree, anayetaka kusoma master ama PhD na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikao hiki ni miongoni mwa mwendelezo wa vikao vingi ambavyo kwa kawaida huwa ni semina elekezi kwa wale wanafunzi ambao tayari kwa njia moja ama nyingine wanakuwa wamekwisha anza utaratibu. Idadi kubwa ya wanafunzi wa Tanzania kwenda nje ya nchi imeendelea kuongezeka, sio kwa sababu ya kuwa na fedha nyingi, hapana. Ziko sababu mbalimbali ambazo zinafanya wanafunzi wengi waondoke kwenda nje. Moja ya sababu ambazo mimi nakutana nazo, kwanza ni uhakika wa upatikanaji wa nafasi ya chuo kikuu kwenye aina ya kozi mwanafunzi anayotaka kuisoma. Ushindani wa masomo ya sayansi katika vyuo vikuu vya ndani umekuwa ni mkubwa na idadi kubwa ya wanafunzi kufaulu imeongezeka.
Aidha, mkurugenzi Abdul Malik Molel amebainisha sababu 10 ni kwa nini unapaswa kuitumia Global Education Link kama wakala wako namba 1 nchini Tanzania wa vyuo vikuu nje ya nchi. Sababu hizo ni kama zifuatazo. 1. Kufanyika kwa career counseling and guidance kabla, yani kutoa ushauri ni kozi gani mwanafunzi anapaswa kuisoma kulingana na ufaulu wake. 2. Kufanyika kwa admission process, kwa maana ya mwanafunzi atasaidiwa taratibu zote za udahili wa chuo akiwa hapa kabla ya wakati wa maandalizi ya safari yake. 3. Accreditation issues. Mwanafunzi anasaidiwa kuvitambua vyuo vikuu sahihi vyenye kutambulika na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, yani TCU. 4. Passport and visa processing. Mwanafunzi hana haja ya kujihangaikia kupata taratibu za hati zake za kusafiria, bali awapo Global Education Link, kampuni itakuwa bega kwa bega na mwanafunzi kuhakikisha inamsaidia katika mchakato wa kupata hati za kusafiria. 5. Pre-departure guidelines. Hii ni mwongozo ambayo wanafunzi anapatiwa kabla ya kusafiri kimasomo nje ya nchi. 6. Escort service. Hapa sasa mwanafunzi hatojisikia upweke kusafiri kwenda nje ya nchi, kwa sababu sisi tunahakikisha tunasafiri pamoja na wanafunzi na kuhakikisha wamefika salama vyuoni hadi kufanyiwa usajili. 7. Airport pickup. Hapa tunahakikisha wanafunzi wanapokelewa vizuri sana wanapofika airport nje ya nchi hadi kufika vyuoni. 8. Accommodation arrangement. Hapa tunamsaidia mwanafunzi kupanga na kuhakikisha anapata malazi bora, mfano hostel atakayofikia na mambo mengine yote ya muhimu. 9. Monitoring. Hapa kazi yetu sisi ni kuhakikisha mwanafunzi anakuwa salama katika kipindi chote anapokuwa masomoni. Pili, kufuatilia maendeleo ya mwanafunzi kitaaluma, kitabia na kutatua changamoto za wanafunzi wawapo vyuoni na mambo mengine. 10. Graduation arrangement. Hapa Global Education Link tunasimamia utaratibu wote wa mahafali pindi wanafunzi wanapohitimu chuo. Na mahafali haya hujumuisha wanafunzi wa nchi mbalimbali na yanafanyika hapa nchini Tanzania.
Kwanza ni career counseling and guidance. Hatuamini mwanafunzi kwenda nje ya nchi kama hana uelewa wa kutosha. Ni lazima tuwe tuna uelewa wa kutosha. Kwa hiyo tunafanya career counseling and guidance. Hili la kwanza. Lakini la pili, tunamfanyia mwanafunzi admission. Hii ni kazi ya Global. Natamani kupata chuo cha nje.
Ni jukumu langu kukupa chuo cha nje. La tatu ni kukusaidia na kukuhakikishia swala la accreditation board mbalimbali, ithibati ya kule unakokwenda kunatambulika, lakini na wewe unachokwenda kukisoma wewe pia umequalify.
Kumbe Global Education Link ni daraja bora, si tu kupata elimu bora, bali usalama na maendeleo bora ya mwanafunzi awapo nje ya nchi.
Sisi Global tutaendelea kuwa walezi na tutaendelea kuwa guardian kwenye kipindi chote utakachokuwa chuoni, na hatutachaji pesa nyingine ya ziada except agency fee utakayokuwa umeilipa wakati huu wa kuondoka, ila utabaki kuwa na huduma hiyo mpaka unapomaliza masomo yako. Na tunawaambia kila semester inapofika, tumeni matokeo pia copy kwenye email hii. Pia university zina accept ikiwa haya mambo tumeyapanga mapema. Kwa hiyo wazazi, msihofu kuhusiana na upatikanaji wa taarifa za watoto wenu. Hebu fikiri mzazi wako anasema nimewakabidhi Global, ila wewe una mwenyeji wako. Alafu tunafika airport, mwenyeji kaja kukupokea, unamuita kaka yako, wewe mtoto wa kike sikuachi. Yaani sahau, that's not me.
Na hizi ni shuhuda za wanafunzi na wazazi waliohudhuria kwenye semina baada ya kujibiwa kwa ufasaha na kukidhi kiu ya maswali yao.
Kwanza ni kushukuru mwezeshaji kwa kutupanua mawazo. Yaani nimepata mawazo mengi, nimeelewa sana.
Napenda kushukuru uongozi wa Global Link kwa kweli kwa semina hii ambayo kwa kweli imekuwa ni muhimu sana. Ni semina elekezi kwa sisi ambao tunatarajia kupeleka watoto kusoma nje ya nchi. Kwanza kabisa tumejifunza mambo mengi, mambo mengi sana. Imekuwa ni maandalizi makubwa kwa sababu kama wazazi tumekuwa tuna maswali mengi na wasiwasi mwingi kwa namna gani watoto wetu wanaweza kwenda kusoma nje kwa utaratibu upi. Lakini katika hizi semina ambazo Global Link wanafanya na leo ambayo nimeshuhudia binafsi kama mzazi, hakika nimeona ni utaratibu mzuri ambao unamuondolea wazazi hofu kabisa, hakuna mashaka.
Katika semina hii ya leo, kama mimi kama mhitimu, kutokana na elimu yangu ya Kirenia nchini Cyprus, nilikuwa sijui vizuri nchi ya Cyprus, lakini kutokana na semina hii tumepata mwongozo mzuri kutoka kwa viongozi ambao wapo hapa. Global Link wao wameweza kutuhakikishia usalama wetu sisi kama wahitimu, sisi kama wanafunzi, kutokana na kuwa watakuwa sambamba na sisi kuanzia kwenye safari yetu, kuanzia kwenye elimu yetu, maisha yetu yatakavyokuwa nchi za nje. Watajaribu kuzingatia mambo ambayo yataweza kusababisha au kuhatarisha maisha yetu na kutotimiza ndoto zetu.
Vitu vingi tumejifunza actually, kuna vitu nilikuwa sivifahamu, lakini kupitia hii conference, I mean I can say it's training, imetufundisha vitu vingi sana. Kwa mfano experience ya kutaka kuishi huko, kwamba unaishije, inabidi kwanza uangalie nchi ambayo wewe unaona kama una matatizo kiafya, una share na administrator wako aweze kusaidia kutafuta chuo ambacho unaona kiko kwako comfortable and friendly. Na kikubwa zaidi nimejifunza kwamba kuwa open, tusifiche fiche vitu katika kwenye kujieleza. Kwa hiyo kama una shida na unataka kwenda kusoma nje, you don't need to hide. You have to explain anything, everything about you, about your health, about your family and everything. Na kingine ni tulichojifunza hapa ni ule ushirikiano na umoja. Kwa mfano, unaenda kusoma labda let's say mimi naenda kusoma hiyo Sharda University, naenda kule nakuta kama kuna mazingira yako tofauti, tunapata opportunity pia ya kuwasiliana, kutoa feedback huku kiasi kwamba tunasaidika kupata msaada kwa haraka. Kwa hiyo actually kuchagua Global Link Education kwetu it's advantage kuliko kufanya vitu personal, yani individual, lakini kupitia Global Link ni nzuri, imetufanya tu explore, imetufanya tupate new idea, imetufanya tuwe comfortable. Ndio naenda mbali kusoma, lakini na sehemu ambayo naweza kukakimbilia for just in case of anything, any emergency.
Usichokijua kuhusu Global Education Link, ina uzoefu wa miaka zaidi ya 16 na imekuwa na njia mbalimbali za kutatua changamoto, hasa wakati wa majanga mbalimbali yawapatayo wanafunzi wawapo nje ya nchi. Majanga kama vile magonjwa ya mlipuko na vita. Global Education Link inahakikisha kusimamia usalama wa mwanafunzi na kuongeza wigo. Pia inafanya kazi na vyuo vikuu visivyopungua 300 duniani kote.
They are our hero for future. Hawa ndio warithi wetu, hawa ndio wamiliki wa familia zetu tukiwa hatupo, hawa ndio watakuja kutupa heshima mbele ya safari ama kutupa aibu mbele ya safari.
Ni hayo katika makala yetu kwa leo. Najua umejifunza mengi kuhusiana na Global Education Link. Ni mawakala bora katika kutekeleza wajibu wao. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata updates nyingi zaidi.